Zimekuwa ni nyakati bora na mzuri kwelikweli kwa upande wa Young Africans, wachezaji popote pale ambapo wanaelekea na benchi la ufundi, lakini pia na viongozi. Kumekuwa na mwitikio mkubwa sana wa mashabiki katika eneo hilo husika. Ikumbuka kwamba walipokelewa kwa shangwe, vifijo na vigelegele walipokuwa pale jijini Dodoma, na of course this time around wakiwa katika uwanja wa ndege huu wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere International Airport, mashabiki nao wakajitokeza kwa wingi kuweza kuipokea timu hiyo, na unaona jinsi gani ambavyo mashabiki wa Young Africans wamekuwa pamoja, wamekuwa Bennett na timu yao kipindi ambapo inasafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, lakini pia pindi inapokuwa inarudi kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, of course imekuwa ni faraja kweli kweli kwa mashabiki, kwa wachezaji kuona mashabiki wanajitokeza kwa wingi na kuwasupport wachezaji katika namna ambavyo inaleta moyo na of course ni kitu kizuri kwa namna moja ama nyingine. Na hapa kama ambavyo nimekujuza hapo awali ni uwanja wa ndege huu wa kimataifa wa Julius Nyerere International Airport, na of course Young Africans mashabiki hususan tangia tu timu hiyo pindi inapitia wakati mgumu, enzi ambazo Young Africans inachangishana fedha ili kuweza kuwalipa wachezaji mishahara, lakini pia bonus kwa upande wa wachezaji, mashabiki hawakuweza kamwe kurudi nyuma, hawakuweza kamwe kurudi nyuma kwa maana ya kuto kuisupport timu yao. Walihakikisha timu yao ina sapotiwa na timu yao inapata mapenzi ya dhati, wachezaji wanapata mapenzi ya dhati kutoka kwa mashabiki, na ndicho ambacho kinaelekea hivi sasa pindi ambapo timu yao imejipata na ina uchumi mzuri, na of course mashabiki wanakuwa wana enjoy soka zuri, matokeo mazuri ya mchezo wa mpira wa miguu, na so far so good ni katika mwendelezo tu wa kile ambacho wamekuwa wakikifanya katika nyakati zote mbili, kwa maana ya nyakati ya raha, lakini pia nyakati za karaha, na of course ni tabia nzuri, ni kacha nzuri kwa upande wa Young Africans, lakini pia inaleta kama inatengeneza kama deni hivi ama tunazungumza kama ni deni kabisa kwa upande wa wachezaji kuona namna ambavyo mapenzi yalivyo, na kama performance basi itakuwa ndogo, na wao wenyewe nafsi zao of course zitakuwa zinawasuta ni aina gani ya performance ambayo wanaionyesha na ni kitu gani ambacho wanatakiwa kukifanya mara baada ya mchango mkubwa ambao unatolewa kwa upande wa mashabiki wa Young Africans. Na of course ni utamaduni nzuri, ni utamaduni ambao Young Africans wamekuwa wakiwanikiza na wamekuwa wakiuendeleza na kufanya katika wakati ambao timu inapata matokeo mabaya, lakini pia timu inapata matokeo mazuri. Walikuwa na kauli yao pindi ambapo utawala ulikuwa huu wa JSM ama utawala wa Engineer Hersi Said bado haukuwa katika nyakati zake, pindi ambapo nazungumzia maisha yalikuwa ni magumu kwelikweli kwa upande wa Young Africans, na wakati huo Simba Sports Club ilikuwa imetawala soka la Tanzania kwa asilimia takriban 100 na pointi zake, na Young Africans ikiwa imegaragazwa katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania takriban misimu minne mfululizo, na of course so far so good ni unaona ni jinsi gani ambavyo of course na walikuwa na kauli yao moja ambayo ilikuwa ni ya kishujaa sana kwamba Yanga ni ya kwetu na iache ituue, kwa maana timu ni ya kwao, hata kama wanapitia wakati mgumu, lakini hawana budi kuisupport na wapo tayari kuisupport, na bora wao wafe kuliko kuacha kuisupport Young Africans. Na impact yake ya uvumilivu ama patience ambayo walikuwa nayo ni hii ambayo wana ipata sasa hivi kutokana na performance nzuri na the way timu inavyokuwa ina deliver na viongozi pia wanapokuwa wanafanya kazi na majukumu yao, inaonyesha jinsi gani ambavyo kama uchezaji lakini pia mashabiki na bondi kubwa ambayo ina kutana na upande wa viongozi imekuwa na positive impact ambayo unasema ni fruits, kama ni fruits ni matunda kwa upande wa timu hiyo. Na hata pia sio mbaya katika mambo mazuri kama haya kuiga kwa upande wa pili, kwa maana ya Simba Sports Club kuwa na uvumilivu, kuwa na tabia ya kuwaheshimu wachezaji, kuto kuwatolea maneno mabaya, na of course inaweza ikawasaidia pia kwa namna moja ama nyingine kuweza kufika mbali zaidi kwa sababu.